Sisi wabunge tunafahamu kwamba mipango yote ya maendeleo ikiwemo ya muda mfupi, ya muda wa kati na ile ya muda mrefu haiwezi kutekelezeka kama haikupata ushiriki wa wananchi. Kanda yetu imekutana hapa ikiwa na makundi yote ya jamii, vijana, wazee, wanawake na wanaume, watu wenye mahitaji maalum, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali na wanakanda wote kwa ujumla. Sina shaka maoni yetu yatapata nafasi ya kutosha katika kuchangia uandishi wa dira yetu ya maendeleo kuelekea 2050. Sisi kama wabunge tutapata nafasi tena, kwa sababu ni kazi yetu kuishauri serikali watakapokamilisha zoezi hili la kukusanya maoni moja kwa moja kutoka kwa wananchi, bado watakuja kutushirikisha kwenye ngazi ya bunge, na kule tutaweza kuifanya kazi hiyo kwa niaba yenu wote ambao mtakuwa mmeshiriki na ambao hawakupata nafasi ya kushiriki. Kwa kusema hivyo, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufuata maelekezo aliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kuwashirikisha wananchi moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu kazi hii ya kukusanya maoni ingewalazimu wafanye wabunge, ili baada ya kuwasikiliza wananchi ndio wapeleke bungeni maoni haya. Lakini sasa serikali yenyewe imetoa maelekezo, kwa maana ya Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, na sasa wananchi mnapata nafasi moja kwa moja ya kupeleka maoni yenu upande wa serikali. Hivyo niwaombe tuendelee kushiriki kwa njia zote ambazo serikali imetoa fursa hiyo.